Tunasherehekea jubilei hiyo ya jumuiya zetu, miaka 50 tangu jumuiya zibuniwe katika maeneo haya yetu, na tunajua matunda ambayo tumeona katika jumuiya zetu, na tunahimizwa tuendelee kutilia mkazo umuhimu wa jumuiya, kwa sababu katika jumuiya watu wameendelea kuboresha maisha yao ya sala. Tunapokutana pamoja, alivyosema Yesu, wawili watatu wanapokusanyika kwa jina langu, nipo pamoja nao. Na hivyo tunakusanyika mara kwa mara kila wiki katika jumuiya kusali, na tunaposali tunaboresha mahusiano yetu na Mungu, na inatulete tena karibu na Kristo katika njia hiyo ya sala katika jumuiya zetu. Tunaketi pia na kusoma Biblia, kuichambua na hata kuweza kupata ujasiri wa kulitangaza. Mwaka huu pia katika jimbo letu tulisema ni mwaka wa utangazaji, wa uenezaji wa neno la Mungu, kwamba neno hili tulisome, tulipende, tuligawe na tulihubiri mahala popote tulipo. Jumuiya zetu ndiyo mwanzo wa mambo hayo. Tunapoketi kusoma neno la Mungu, kulitafakari, kujishirikisha wenyewe na pia kujiuliza ni vipi inavyogusa na maisha yetu, inatusaidia katika safari hiyo ya imani. Katika jumuiya yetu tunaendelea kuboresha na liturujia na ibada zetu ziweze kuwa ibada nzuri, iweze kuwa za kumsifu na za kumtukuza Mungu. Katika jumuiya zetu pia ni mahala pa uwiano, ni mahala pa upatanisho, ni mahala pa kuketi, kusameheana na kupanga mipango ya kuweza kuboresha jamii yetu ya Wakristo, ili tuweze kuishi kama ile jumuiya ya kwanza ambayo tunaambiwa walikuwa na nia moja, walikuwa na roho moja na walifanya mambo yote kwa pamoja. Lakini hata hivyo tuendelee pia na kuombea jumuiya zetu, kwa sababu pia zina changamoto, na zina changamoto kwamba wakati mwingine labda wachache wanahudhuria, wengi labda hawana nafasi hiyo ya kuweza kuhudhuria, labda kwa ajili ya kazi ama kwa ajili ya sababu nyingine. Tuombe ili pakaweza kuongezeka Wakristo katika jumuiya hizi, ili ziweze kuendelea kutia nguvu parokia zetu na ziweze kuzifanya ziweze kuwa chanzo cha kuweza kutangaza habari ya Kristo. Changamoto nyingine pia ni ya wanaume, labda hawapo. Unapata jumuiya ni akina mama peke yake, vijana pia hawapo katika vile jumuiya. Kwa hivyo labda jumuiya sasa inabaki kuwa labda ni mambo ya kina mama kuongea mambo yao, kwa sababu hamna wanaume na hamna vijana. Hiyo ni changamoto ambayo lazima tujifikirie kwamba tutaweza kuzuiaje jambo hilo, kwamba pawepo kina baba, pawepo na vijana, ili tuweze kukuza moto huu wa jumuiya zetu ambazo tunahimizwa tuweze kuzitia nguvu. Wakati mwingine pia labda watu wanakosa kwenda jumuiya kwa sababu ya mambo ya pesa. Labda inakuwa tu ni mahali pa kugawana viwango viwango viwango. Tuone pia ni vipi tunaweza kurekebisha na mambo haya. Jumuiya pia isiwe mahali pa kujilinganisha kwamba wiki iliyopita tulikuwa kwa fulani ilikuwa hivi, sasa mimi naogopa watu wasije kwangu kwa sababu sitaweza. Isiwe vile. Tumesoma jinsi ile jumuiya ya kwanza ilivyoishi, jinsi walivyogawa vidogo walivyokuwa navyo, jinsi walivyoshirikiana na kujenga jumuiya zao. Jumuiya yetu kubwa ni jimbo letu. Tumekuja kama familia hiyo, tumekuja kama jamii moja, ili tuombe kwa pamoja, tumshukuru Mungu kwa mema ambayo ametujalia kwa mwaka huu ambao umepita, Mafanikio tuliyokuwa nayo, changamoto ambazo tuko nazo, zote tuziweke mikononi mwake, ili yeye atuongoze na atuoneshe njia, na tuendelee kuwa na nguvu kama jimbo, tuendelee kuwa na nguvu kama parokia zetu. Na mimi nina ushuhuda kwa sababu nimeenda katika parokia labda karibu zote sasa, na kila mahala napoenda naona furaha ya maisha ya imani, na kwamba tunahitaji kuendelea kutia moto furaha hiyo ili jimbo letu na parokia zetu ziweze kuendelea kutekeleza wajibu wake wa kulete wengi katika zizi la Kristo, ili sote tutembee katika maisha haya ya imani kwa furaha na hatimaye tukaweza kushiriki na Kristo katika utukufu wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.